Ni imarisha mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Unapoimarisha mahusiano yako na Mungu, zile baraka ambazo Mungu amekuahidi zinaanza kuja kwako, kwa sababu wakati unaimarisha mahusiano yako na Mungu, umehakikisha siwezi nikamwacha Mungu, licha ya mambo ambayo napitia, licha ya hali ambazo nazipitia, licha ya changamoto ambazo zimekuja, nimeamua Mungu ni rafiki yangu. Nimeamua mimi pamoja na Yesu tutaenda mpaka mbinguni. Kuna kule kuamua kwa ndani, na umeamua watu wakuinukie, watu wasikuinukie, watu wakupige vita, watu wasikupige vita, watu wakuseme hili na lile. Umeamua kusonga na Mungu, umeamua kitakacho tu kusaidia ni Mungu. Kuna hatua tano za kuimarisha mahusiano ya mtu na Mungu wake. Kuna baraka zinapatikana kwa Mungu. Nitakuwa nikiongea mambo mawili muhimu sana juu ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu na juu ya kuimarisha mahusiano yako na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya mawili yamebeba baraka kubwa katika mtu ambaye ataelewa na atafahamu. Kuanzia leo, hata zile baraka zimekwama kwa Mungu utazipokea. Hata zile baraka zimekwama kwa mtumishi utazipokea. Biblia inasema hivi. Jambo la kwanza, andika: kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kuimarisha mahusiano yako na Mungu, ni lazima kuwe na kuomba bila kukoma. Kuomba kuna kujengea misingi na uthabiti na nguvu ya kwenda pamoja na Mungu. Ni watu wengi walianza safari ya wokovu na Mungu, lakini katikati ya safari wakaachana, kwa sababu hakuelewa kuomba bila kukoma. Unaomba siku moja, unaona hujajibiwa, baadaye uendelee na maombi kama Danieli aliomba siku 21 mpaka yule mfalme wa Uajemi ambaye alikuwa amepinga majibu yake, Mungu akiwa mbinguni akatazama, akasema, mbona nilituma Gabriel apelekee Danieli majibu. Hujui ni wapi ambapo majibu yako yamezuiliwa, na kile ambacho kitakusaidia kikwamue majibu yako ni kuomba siku zote. Licha ya kwamba umeomba wiki moja hujaona majibu, licha ya kwamba umeomba mwezi mmoja hujaona majibu, licha ya kwamba umeomba miezi 6 hujaona majibu, endelea kuomba, maana maombi yanatengenezaga njia. Maombi yanatengenezaga mahusiano ya mtu na Mungu. Maana leo hii ukawa na hitaji ambalo unataka Mungu akusaidie, lile ni hitaji la kwako binafsi, lile ni hitaji la uponyaji wako, lile ni hitaji la watoto wako, lile ni hitaji la ndoa yako, lile ni hitaji la biashara yako. Kitakachofanya Mungu aingilie na kukuletea majibu ni kupitia maombi. Maombi yanafanya Mungu ashuke, ashughulike na hitaji lako. Wakati mmeacha kuomba na ukaanza kusema Mungu anajua shida ambayo niko nayo, Mungu atanilinda, Mungu atani Akupiganie. Unaweza kungoja Mungu akuje ukiwa haujamuita, atapita. Ingawa Mungu alikuwa amepanga kwenda kubariki mtu mwingine, lakini vile ambavyo utamuita katika njia ya maombi, kama vile Bartimayo hakuruhusu Mungu apite akiwa hajambariki, akiwa hajamtendea. Alitengeneza connection, alitengeneza mahusiano mema na Mungu. Watu wengi kukosa kutendewa na Mungu ama mambo yao kuchelewa, walianza maombi na wakaacha njiani. Chochote unachoanza na ukakosa kukikamilisha, ukaacha njiani, akiletaki matokeo mazuri. Njia moja ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni through prayer. Usiache maombi. Hata kama umeomba mwaka mmoja, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu vile unavyoomba, faida za maombi, maombi yanakutakasa, maombi yanadai haki yako mbele za Mungu. Inaweza kuwa kuna kitu unapaswa kuwa nacho na kiwezi kuja, ni mpaka utengeneze mahusiano, ni mpaka utengeneze urafiki na Mungu, ili Mungu awe na ukaribu na wewe, ili upate njia ya upesi ya kumwambia Mungu hitaji lako. Maombi yanafufuaga vilivyokufa. Tunamuona Dorkasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36. Petro akatafutwa, alikuwa katika mji wa Lida, na wale wajane na wale yatima wakamlilia Dorkasi, wakamuosha, wakamweka gorofani. Hawakufa moyo, hawakusema mwanadamu akifa anapaswa kwenda kuzikwa. Walijua maombi yakiombwa na mtu aliye na uhusiano na Mungu, majibu yatatokea na huyu Dorkasi ataishi tena. Inaweza kuwa amani yako imeuawa, na njia ya kurudisha ile amani ni mpaka uingie katika maombi. Na ili uombe na ujibiwe, lazima uwe na uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mahusiano yako na Mungu yawe thabiti. Petro alipoitwa alifanya kuomba. Kuna nguvu ndani ya maombi. Maombi yanafufua, maombi yanaponya, maombi yanapasua miamba, lakini yanataka mtu ambaye ana mahusiano na Mungu. Maana unamuomba Mungu ambaye umeweka imani anaweza kukusaidia. Unamuomba Mungu ambaye unajua atakushika mkono. Unamuomba. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 17 tasoma. Ombeni bila kukoma. Unapoamua kuomba kwa jambo fulani, omba mpaka utakapotendewa, omba mpaka utakapopokea majibu, omba mpaka utakapopatiwa haki. Usiache kuomba na kile ulikuwa unaomba bado hakijaumbika. Omba mpaka kiumbike, omba mpaka kitokee, omba mpaka upokezwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikatishe maombi. Maombi yanajenga uhusiano wa mtu na Mungu. Ukiacha maombi, hata kama Mungu alikuwa na mpango wa kukuinua, huo mpango unakatika. Hata kama Mungu alikuwa na mpango wa kukubariki, huo mpango unakatika. Kwa sababu maombi ndio njia kuu ya kumkaribia Mungu. Ndani ya maombi utakumbuka rehema, ndani ya maombi utasamehewa, ndani ya maombi utatakaswa. Watu wengi kwa kushindwa kuomba kila wakati na kuomba bila kukoma, wamerudi nyuma kwa wokovu. Hawana nguvu tena ya kumfuata Mungu.
Hawana nguvu tena ya kumsikia Mungu. Maana ndani ya maombi sauti ya Mungu itakuja kwako. Katika maombi ulinzi utaupata. Ukiacha maombi umeacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha kuomba umeacha baraka zako kwa Mungu. Tunamwona mtume wa Mungu Paulo anaandika katika kanisa la Wafilipi 3:11, anawaambia ninakaza mwendo ili nikaweze kufikia lile ambalo limeshikwa na Kristo. Kuna kitu Kristo amekushikia, kuna uzima Yesu amekushikia, kuna amani Yesu amekushikia, kuna baraka zako Yesu amekushikia. Ni mpaka uombe ukafikie kushika kile ambacho Kristo ameshika, uzima wa milele ambao uko mkononi mwa Kristo. Inabidi uombe, ujiunganishe naye mpaka ufike kushika iwe yako, ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu kingine, kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, haya ni maneno ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipokuwa duniani alikuwa ni mwombaji mkubwa, hakukata tamaa. Hata wakati ilifika Kristo anatakiwa aende msalabani, maandiko inasema akaenda Gethsemane, akaenda katika mlima ule wa Mizeituni, akapiga magoti atengeneze mahusiano yake na Baba, ili wakati wa shida Mungu awe karibu na yeye. Unapoomba unatengeneza mahusiano yako na Mungu aliye hai, ili wakati wa majaribu, wakati wa msukosuko, wakati wa bahari imechafuka, Yesu anakuwa yuko karibu na wewe. Yesu anakupigania vita, kwa sababu wewe na Yesu hamna umbali, muna ukaribu. Maombi inafanya unaapia mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho. Kila ukiomba Mungu anakuona, kila ukiomba Mungu anakuona. Njia ya maombi ndio itafanya watu waokolewe ama watu wasiokolewe, maana maombi inakupatia super power mbele za Mungu. Unaongezwa neema, unaongezwa kibali, unaongezwa nguvu, mashaka yanaondoka, imani yako inainuka. Biblia inaniambia katika Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua mwanadamu anakata tamaa, kwa sababu mwanadamu anaangalia vitu katika macho ya damu na nyama, haangalii katika macho ya rohoni. Kwa hivyo katika kuangalia utasema mbona nimeomba na sijapewa? Pasipo kujua maombi yako inaweza kuwa ilikuwa inatengeneza njia, na maombi haya ambayo yalikuwa yanatengeneza njia, njia itakapotengenezeka ikakamilika, zile baraka kutakuwa na wepesi. Malaika wa Mungu atapita wapi akuletee baraka usipoomba? Inabidi mtengeneze njia, ukapigana na maroho kupitia maombi yako katika ulimwengu wa roho ambayo yanakupinga katika namna moja ama nyingine, wakikuzuia baraka, ni mpaka upigane vita. Utakaposhinda unapokea kile ambacho ulikuwa unataka. Sasa sisi watu tunataka tupokee na hatujashinda. Kuna kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Jifunze kuomba siku zote. Hakuna jaribu haliwezekani pakiwepo na mtu anaomba. Hakuna jaribu ngumu la kumshinda mwombaji, kwa sababu utaomba Mungu kwa karibu. Na ndiposa huyo mtoto hahangaiki. Akifukuzwa school fees kule, anajua mama yake, hawezi enda kwa jirani, anaenda direct kwa mama, pesa school fees. Akisema mara moja harudii mara 100, anaondoka. Anajua hiyo nimesikiwa Itashughulikiwa. Kwa nini? Mtoto huyu ana mahusiano mema na mama yake. Kwa hivyo mama yake anapopatiwa ule ujumbe, anapopokeza zile taarifa, ni yeye ajue pesa za mtoto zitatoka wapi, maana mtoto anapaswa kuendelea na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo mbele zetu sisi ambao ni watoto wa Mungu. Kile ambacho nataka, takapoomba kwa ukaribu, Mungu anashughulikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nasema kutengeneza mahusiano, kuyaimarisha mahusiano yako. Njia moja ya kuimarisha mahusiano nimesema ni kuomba. Njia ya pili ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni kupenda mafundisho pamoja na kusoma Biblia na kuitafakari. Kuna mambo matatu yenye nguvu: kupenda kufundishwa na kupenda kuisoma Biblia. Jambo la tatu ni kutafakari ulichosoma. Watu wengi wamekwama katika kusoma, lakini ukimuuliza umeelewa nini katika kile ambacho umesoma, anakuambia sijaelewa, kwa sababu amesoma na hajatafakari. Ndani ya kutafakari ukuu wa Mungu, ndani ya kutafakari wokovu, ndani ya kutafakari wema wa Mungu, ndani ya kutafakari ulinzi wa Mungu, unapoanza kutafakari Mungu ni mlinzi wako, utaanza kuona kuna wingu la Mungu limekufunika. Kama ulikuwa na hofu, ile hofu itaondoka, kwa sababu umetafakari neno la Bwana linalosema Mungu ni mlinzi wako. Utaanza kuona Mungu anakulinda. Lakini ukisoma hilo neno na ukaacha kulitafakari, hautaona utukufu wa Mungu unaokulinda, na utatembea katika mashaka, utatembea katika mahangaiko, utatembea katika hofu, kwa sababu ungelitafakari uone ukuu wa Bwana, uone uweza wa Mungu, uone Mungu ni mwaminifu, anaposema atatenda, ungeanza kuona familia yako imelindwa, ungeanza kuona watoto wako wamelindwa, licha ya kwamba wako mbali, lakini wamelindwa kwa sababu umetafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke moyoni mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana. Kitabu cha Torati ilikuwa ni sheria ya Mungu ya kuwaongoza wana wa Israeli ili wakajue kuyatenda mapenzi ya Mungu. Wakati neno la Bwana litaondoka kwenye kinywa chako, ukaacha kuhubiri, ukaacha kusema mambo ambayo Bwana amekutendea, sio mpaka usimame usomee watu maandiko huko sokoni. Unaweza tu kuwaambia neno la Mungu linasema, nimeona Mungu akinitendea, nimeona Mungu akinitetea, nimeona Mungu akinilinda. Kwa hiyo akawaambia katika kitabu cha Yoshua 1 na ule mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ina maana uwe unaongea, uwe unahubiri kitabu hiki, sheria ya Mungu, kile ambacho unajua kinachomhusu Mungu, usinyamazie na kisiondoke moyoni mwako. Ina maana gani? Uhifadhi neno la Mungu moyoni mwako, neno la Mungu lisiwe na uhaba, kwa sababu ilo neno likiwa kwa wingi sawasawa na neno la Bwana katika kitabu cha Wakolosai, Maandiko inasema Wakolosai 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, takapofundishwa mafundisho yanalenga kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Mtu ambaye hana neno la Mungu vizuri, likiwa limekolea kwa moyo wake, ni rahisi akatolewa katika ibada, ni rahisi akashindwa katika safari ya wokovu, ni rahisi akatolewa katika huduma. Maana kile kinampa nguvu na kile kinamshikamanisha na Mungu aliye hai ni neno la ufalme likijaa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni jambo la pili ambalo linaonyesha natengeneza mahusiano yangu. Hakuna mtu ataniondoa kwa nini? Neno la Bwana limejaa ndani yangu. Neno la Bwana linajenga ufalme wa Mungu usiyetikiswa na falme zingine. Biblia inaniambia katika kile kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 18, Yesu akamwambia Petro, katika mwamba huu ninaenda kulijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Mtu ambaye hatashindwa na malango ya kuzimu ni mtu ambaye amesimama katika nafasi ya maombi, ni mtu ambaye neno la Bwana limejaa kwa wingi. Neno litakutakasa, neno litakukumbusha mahali ambapo tunaenda katika ufalme ambao tunaenda. Neno litakupatia ujasiri wa kusimama. Neno litakushindania vita zako. Malango ya kuzimu ni utendaji wa kishetani, ni utendaji kazi wa ibilisi. Malango haya yanatumia kuharibu maisha yako. Malango haya yanatumia kuharibu watoto. Malango haya yanatumia kukuharibia ndoa. Malango haya yanatumia kuharibu huduma yako. Hayo malango ukijaa neno la ufalme na ukajaa maombi, malango yale hayana nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kuzishika amri za Mungu na kuziishi kama zilivyoandikwa. Kuzishika amri za Mungu ambazo ametupatia tuzishike. Kuna amri unapaswa kuzishika, kuna sheria zake unapaswa kuzishika, na kuna maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amri, kuna sheria na kuna maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuishika. Wakati umeishika, inakuunganisha na Mungu. Uhusiano wako na Mungu unakuwa thabiti wakati umeshika amri zake, umeshika sheria na umeshika maagizo. Biblia inaniambia katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 13, kuna amri Mungu ameziweka pale, anasema usiue. Kuishi hii amri ni kuhakikisha haujaua mtu. Kuua mtu si tunaongelea kuua, ni kwa uangalifu. Ndani ya kinywa cha mwanadamu kinaweza kikabeba maneno ya mauti na kinaweza kikabeba maneno ya uhai. Wewe ongea maneno ya uzima, kuna maneno ya mauti. Usiue, usiue, usizini. Kuishi, sijaua, nimeishika hiyo amri, sijazini. Unajua kama nimeliishi hilo neno, sijazini. Bwana Yesu asifiwe. Una ujasiri Yesu asifiwe. Haleluya. Hauibi hata kama vitu vinakuja, unaona mbona acha nichukue, unakataa. Ule upendo Mungu alikupatia unakatika. Zile baraka Mungu alikuwa anataka kukupatia zinakwama, kwa sababu dhambi inaua mahusiano. Mahusiano yakiwa mazuri, hauhitaji kuomba sana, kwa sababu wewe na Baba mko karibu. Ni kupewa tu baraka, unapewa tu, unapewa. Unaona wazazi wenye watoto wao ni wakubwa wakubwa, Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona vile wakati mahusiano yako na mtoto ikiwa mazuri, unamtuma anaenda, anakusikiza, anakutii, kumbariki ni rahisi. Unambariki kwa maneno na hata akikuitisha kitu chochote unampatia kwa haraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaliishi hilo neno, sitashuhudia jirani uongo. Bwana asifiwe. Sitapanda fitina kwa jirani, naliishi hilo neno. Hii ni amri ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu. Unaliishi hilo neno, unakuwa mwangalifu. Sitashuhudia uongo. Kama jambo silijui, nasema mimi sijui. Sitaongeza maneno ya fitina ndio nijitengenezee jina niharibu la fulani. Unaliishi hilo neno. Maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampatia Adamu maagizo, akamwambia katika Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Biblia inasema Mwanzo 2 mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ilikuwa ni dunia kubwa, na ilikuwa duniani hakuna mahali ungepata miti ambayo imebeba matunda ya maembe ama machungwa ama ndizi. Ilikuwa ni miti ya miiba. Lakini kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu akamtengenezea Adamu eneo ambalo aliliita shamba la Edeni, akapanda chakula asing'ang'ane. Tunaliitaga eneo la neema. Bwana asifiwe. Eneo la neema la kutokung'ang'ana, mahali ambapo Mungu atakuweka katika eneo la neema. Mungu huwa anapeana agizo, fanya hii na hii usifanye. Mahali popote baraka Mungu anaziweka, alafu anakutoa katika sehemu ya mahangaiko, anakuleta kukuweka kwenye baraka, anakupanga agizo. Nakwambia hii tutafika hapa. Tunaona ndio Mungu sasa anaanza kuweka mipaka. Hii usile, hii kula. Usipokuwa na ufahamu unaweza jiuliza swali kama hili. Mbona Mungu asingetoa mtu wa majaribu hapo? Hapana, lazima akuweke mahali ambapo kuna kamtihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alikuchukua kule ambako ulikuwa, kule ambako kulikuwa ni Misri, kule ambako ulikuwa unang'ang'ana na kuhangaika, akakuleta katika madhabahu, mahali ambapo amepanda rohoni kila aina ya baraka, na anakuwekea agizo, utazipokea iwapo wewe ni mtakatifu. Kosa huo utakatifu uone kama utapokea baraka. Zipo, hazijahama, lakini kuzipokea kuna principle, kuna kanuni za ulimwengu wa roho, ni mpaka zitakapofuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nataka kuzingatia mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Baraka hizi ziko katika
Yake na Mungu, na ataendelea kukaa katika eneo la baraka ambazo Mungu amemtengenezea.
Agizo
Kama Mungu alimfukuza Adamu, mtu wa kwanza, na wako wawili, dunia imejaa bilioni za watu, tashindwa kukufukuza wewe? Takufukuza hata kanisani mauti.
Na ukila
mauti imekushika. Agizo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hilo ni jambo la tatu. Nataka kuimarisha mahusiano yako na Mungu, hakikisha umeshika amri za Mungu. Usiposhika amri za Mungu zote,
ukashika 10 na ziko 11,
hiyo moja hujashika inaua mahusiano yako na Mungu.
Ukimuita Mungu, Mungu asikiaji maombi ya wenye dhambi. Mahusiano yakiwa mema, maombi yanasikika. Mahusiano yakiwa mema, kuna connection kwa rohoni,
Inaleta blessing, inaleta baraka.
Mahusiano yakikatika, hata kale ka ulinzi Mungu alikuwa ameleta, alikuwa ametuma malaika watatu wanne, endaga na yeye kazini, mlindeni hata akiingia kwa gari.
Ukiharibu mahusiano,
Hiyo ndio inafanya Mungu anatuma malaika. Ukiharibu mahusiano, malaika wanarudi mbinguni,
unabaki empty, unabaki hauna msaidizi.
Naye shetani anakupiga mishale. Mishale kwanza, wakati ulikuwa umelindwa na kasirika, wakati Mungu ameondoa ulinzi,
shetani anakuanza, mambo yako ina mess, kila kitu kijaribu kinakataa, kile kibali cha biashara kinaharibika, hata kama ulikuwa na ndoa inaingia shida. Kwa nini? Umeharibu mahusiano. Si tukubali kushika amri za Mungu? Tukubali kushika maagizo.
Tunafuatwa
kama vile Adamu na Hawa walifuatwa na shetani. Usifikiri umeepuka, unafuatwa kila hatua anakuwekea mitego. Shetani utamnasa, ukiepuka utamshikia hapa, ukiepuka utamshikia hapa. Lazima uponyoke mitego zote.
Ukiponyoka mitego zote,
kushika maagizo, utapata baraka za kukaa kwa bustani ya Mungu. Utakula mema ya nchi kwa sababu umetii agizo.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni kuwa na moyo wa msamaha. Kuwa na moyo wa msamaha
kwa wengine pamoja na kuwapenda watu. Na watu hawana moyo wa msamaha. Nasema huyu nitakufa tu, sitaachia.
Huwezi kuwa na uhusiano na Mungu. Kwanza ukikosa msamaha,
huwezi kuwa na uhusiano na Mungu. Au Mungu hawezi enda na mtu ambaye hasamehe,
kwa sababu msamaha ni tabia ya Mungu.
Mtu asamehewi kwa sababu ni mwema,
mtu anasamehewa kwa sababu ni mwovu. Hatukusamehewa kwa sababu tulikuwa na wema wote, tulisamehewa tungali wenye dhambi.
Ni mpaka usamehe mwenye amekukosea, usamehe mwenye amekuumiza,
ili Mungu anapoona moyo wa msamaha kwa wengine, naye
aseme tutaendelea kasafari,
tutaendelea kupiga hatua pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikausha roho useme mimi msamaha sina,
Bwana asifiwe. Naye Mungu anasema mimi siendagi na watu namna hiyo. Haleluya. Kuna njia mbili. Ukiombwa msamaha samehe, wewe si Mungu. Kama tunamuomba Mungu msamaha tukimkosea na tusamehe, wewe mwanadamu ni nani?
Mtu akija kwako kwambie nimejua nimekosea hapa, Bwana asifiwe,
na akakuomba msamaha, msamehe, kwa sababu inaangaliwa aliyeomba na anayesamehe. Hiyo ni moja. Jambo la pili ambalo watu wengi hawalipendi, ukikosea jipeleke ukaombe msamaha, ambaye si jambo rahisi, watu wengi hawalipendi. Kuomba msamaha ni rahisi kusamehe, lakini wakati wewe ndio umekosea, kula gharama, enda ukaombe msamaha.
Ukiomba asipokusamehe,
wewe unaenda mbinguni, yeye anapotea.
So umeomba, hata mbingu zinajua ameomba,
na vile ameenda
akaomba, hata sisi tumemsamehe, hata kama alikuwa amefanya nini,
tumemsamehe. Sasa inavukaga inakuja kwa mwenye ameombwa, akikausha shingo,
wewe umemaliza,
Kwenda tu kumwambia mimi naona nimekosea hapa, ninaomba tu nisamehe. Alafu ukiomba msamaha, jiepushage na huyo mtu, usikosane tena.
Wakolosai 3 mstari wa 13, tutaangalia pale, tutaangalia kitabu hicho cha Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe. 3 mstari wa 13,
mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
Bwana asifiwe. Uzito wa moyo. Sababu za kusamehe zimewekwa kama Bwana alivyowasamehe nyinyi. Kumbuka, unasamehe si kwa sababu anastahili kusamehewa, unamsamehe kwa sababu imeandikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuwe na upendo. Hatuwi na upendo kwa sababu huyo mtu anastahili upendo, hastahili. Tunampenda kwa sababu neno la Bwana limetuagiza tumpende. Tunakupenda according to the word of God. Kama neno lisingetuambia tukupende, Bwana asifiwe, tusingekuwa na uwezo wa kukupenda. Lakini kwa sababu neno la Bwana limesema tupendane, sasa sisi tunakupenda kwa kutimiza neno. Bwana asifiwe. Kama hilo neno lisingekuwa, kuna mtu angependa yule mwingine? Hata huyo mtu uliwekewa amri ukaambiwa mpende, shikaga neno, mpende according to the scripture. Kama sio neno, nguvu ya kupenda hakuna. Maana hilo neno la Bwana tukilishika ndio linatupatiaga hiyo nguvu ya kupenda. Hapa kama si neno, hakuna mtu anaweza samehe mwingine. Bwana asifiwe. Kulingana vile watu wanatendeanaga maovu, lakini kwa sababu neno lipo, unasamehe. Nasikia moyo wako unasikia tofauti. Bwana asifiwe. Biblia inasema tusamehe kama Bwana alivyotusamehe sisi. Hatujasamehewa kwa sababu
tulisamehewa kwa sababu
lilikuwa ni agizo la Baba tusamehewe tukiwa waovu. Hivyo Yesu amekuja kutusamehe kwa sababu kuna neno la Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, limewekwa ndani ya moyo wake. Nenda wasamehe ili tuwapate hao. Kwa hiyo hata yeye alikuja kutimiza andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapaswa kutimiza andiko. Kwa hivyo yeye alitimiza akatusamehe, na sisi tunapaswa tutimize. Na nini? Kwa hivyo na sisi pia tunapaswa kusameheana. Andiko lingine utaenda kulisoma pale katika waraka wa Yohana 4 mstari wa 20, utaona nikizungumza habari ya kusameheana, kwa sababu msamaha unaletaga urejesho. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Mungu hujawahi kumuona, hujawahi kuona Mungu, lakini tuliona walikosea. Bwana asifiwe. Mwenye hakukosea ni Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa ni Mungu, alikuwa anajua mahali pa kukanyaga. Na ndiposa katika kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wa 105 Daudi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hivyo Yesu kwa sababu alikuwa na neno, alikuwa na taa, alikuwa atembei kwa giza, hawezi kanyaga mahali hapo hapastahili, na alikuwa lile neno linamwangazia. Kwa hivyo anaenda katika nuru. Bwana asifiwe. Anaona shida iko pale, dhambi iko pale, moyo wa mtu unawaza nini, anajiepusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msamaha na upendo unafanya mahusiano yako na Mungu yanaimarishwa.
Jambo la tano,
jifunze kumtegemea Mungu katika kila jambo. Usitegemee akili yako. Ukitegemea akili yako utaenda ufike mwisho. Na ndiposa unaonaga watu wengine wanapitia mambo mazito kwa sababu wanategemea akili yao. Mungu si yeye ako na pesa, pole pole, siku itafika, shida itakuja. Bwana asifiwe.
Kwa sababu umezoea kutegemea akili zako na ufahamu wako, upate huyo mtu mahesabu yako hana. Kama hiyo shida ni ya kuangamiza, itakuangamiza. Lakini kama unamtegemeaga Mungu aguze hao watu, utaenda kwa Mungu uombe, ataguza hao watu na hakuna siku utaona kuona. Lakini wakati unaweka wazo lako, ai, sina mume. Sababu nimekutana na mtoto wangu akaniambia ni mgonjwa, ana udhaifu wa mwili. Angelikuwa anamtegemeaga Bwana, angemshika mkono atangazie hiyo hali iondoke, na kutoka hapo angekuwa ananipa ushuhuda. Niambie, mtoto wangu alikuwa hali hii, lakini nimeomba pastor, si unisaidie tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sitegemee mwanadamu anakufa kesho. Mwanadamu si wa milele. Weka tumaini lako kwa Bwana. Na hiyo kuweka tumaini lako kwa Bwana linazuia usilaaniwe. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 5, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Unamuona huyu na unaishi katika laana. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyo mtu unayemuona unampatia hiyo heshima ya Mungu, heshima ambayo ungepaswa kumpatia Mungu unampatia. Kumbuka huyo mtu wakati ulizaliwa hakuwepo, na Mungu angesema sitakulinda, angekutoa wapi? Bwana asifiwe. Angekutoa wapi? Kama siku ya kwanza ulipozaliwa Mungu angeondoa mkono wake kwako, aseme, Mungu aseme huyu akikuwa mtu mzima hata mtegemea, atategemea wanadamu. Sasa mimi naondoa mkono wangu, ndio hata hao wanadamu watawategemea wasije wakaonana, usingekufa. Usimtegemee mwanadamu. Na nitakufundisha andiko katika Methali 3 na ule mstari wa 5 na wa 6. Biblia iko wazi sana kusema, lakini ukiweka Mungu, mimi sijui pesa zangu zitakuja kwa njia gani. Mungu wewe ndio unajua. Bwana asifiwe. Ukiishi hiyo maisha sema mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlangoni, kupita mlangoni, tafsiri ya kusema unaweza ngoja baraka zije kwako wakati unamtumainia Mungu kwa moyo. Bwana asifiwe. Mungu nikuangalie kama Mungu, nitapoteza focus, nitapoteza mahusiano yangu na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini nikimuita Bwana akakuongelesha ukanibariki, tarudi kwa Bwana nimshukuru na nimwambie akuzidishie, na hizo baraka zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tena Yesu. Amen. Naenda chini maana ukweli umeanza kuongezeka. Haleluya. Na hiyo ndio maisha. Hata mtu saa hii tumesimama hapa akaniletea gari, sina shida na sema Mungu ni asante, wewe ndio umeamrisha gari. Asingekuwa ni Mungu hawezi leta hata 10 hapa. Hawezi. Lakini kwa sababu Mungu amesema na yeye, kama vile alisema na yule samaki katapika pesa. Kama Yesu alikuwa anategemea akili ya mahali atapata pesa, angeanza kusumbua Petro, leta pesa Petro, leta pesa, enda kwa Judas, ndiye anawekaga hazina. Ategemei akili, anategemeaga ufunuo wa Mungu. Akafunuliwa pesa ziko kwa samaki. Unajua zako zote, mkiri yeye naye atanyoosha mapito yako katika njia. Unaweza pitia njia ngumu, maisha magumu, mapito magumu. Wakati uko katika magumu, mkiri yeye, sema ni Bwana, nimekosa kazi, huyu ni Mungu, atatenda, atanyoosha. Hata kama umefika bahari ya Shamu, ndio hii, moyo wako umemtumainia Bwana, akili zako haziwazi jambo lolote isipokuwa Mungu. Unamkiri Bwana, utatengeneza njia hata katika hii bahari, utaiongelesha, utaiongelesha Bwana. Hii njia itafunguka, njia za masomo zitafunguka. Utaona baraka zimefunguka. Mkiri atanyoosha. Wewe huwezi jua inanyoshwa kwa njia gani. Nataka kumalizia niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye alikuwa apokee kitu mpaka hapo, si amepokea kitu?
Kuna jambo lingine limebaki la mwisho ambalo is very powerful. Kuna baraka zinatoka kwa Mungu, kuna baraka zinatoka kwa mchungaji. Baraka zinatoka kwa mchungaji zina kanuni. Baraka zinatoka kwa Mungu, kanuni zake ndio hizo. Baraka zinatoka kwa mchungaji, jambo la kwanza lazima umheshimu. Usipomheshimu, baraka zenye ziko kwake hazitawahi kuja kwako, hata akikuombea. Jambo la pili, ni lazima umtambue kama kuhani katika nafasi ya ukuhani. Usimuone tu, mtambue kama kuhani katika nafasi ambayo amewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nitaquote tu hilo andiko katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na ule mstari wa 20. Kulikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati akamwambia watu, akamwambia, enyi watu wa Yerusalemu na nyinyi wakaaji wa mji wa Yuda, muaminini Bwana Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mafanikio mengine unataka yalishuka kwa nabii. Mungu aliyashusha katika moyo wa nabii. Moyo wa kuhani ni mpaka uamini. Watu wengine wanakosa kupokea baraka ni kwa sababu hili nitalisema, lakini sio jambo mbaya, kwa sababu siruhusiwi kusema jambo mbaya kwa madhabahu ya Mungu. Wanakosa kupokea baraka kwa kutokutambua wakati kuhani ako katika nafasi na wakati tumekutana huko barabarani. Tukikutana barabarani ni mimi, nikiwa hapa si mimi. Hapana. Sasa nikiwa hapa natumia mamlaka. Tukikutana huko barabarani ni mimi, lakini tukikutana katika kanisa sio mimi. Kile nitakwambia nikiwa hapa tofauti na kile nitakwambia nikiwa kwangu. Sasa pale ni mimi. Bwana asifiwe. Hapa mimi ni kuhani. Nikiwa ni kuhani, kuna blessing ambazo ziko katika.